Ukiisha kufundishwa, sio uishi hapo ukifundishwa, ushike ile unafundishwa, uondoke, utumwe.
Amen.
Kama sasa hapa, wacha nione tuko na sifiwe.
Amen.
Yesu Kristo aliwauliza nini?
Wanafunzi.
Aliwauliza wanafunzi. Na siku ya leo hata sisi ndiyo swali nataka tunaulizwa pia tujibu. Kwanza hapo 13. Mathayo 16 hapo 13. Nasoma hapo 13. Matthew 16 tusome hapo 13. Tutapata kuna swali hapo ambayo tunaulizwa. Wanafunzi walikuwa wengi na mmoja peke yake ndiye alijua, alijibu vizuri. Sisi sijui tukiulizwa hizo swali ni wangapi wanaweza jua kujibu hilo swali. Na ni vizuri pia sisi tujifunze na hawa vile waliulizwa, pia sisi tusije tukaanguka tukafeli mtihani. Praise God. Basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Yesu akawauliza, yeye ndiye alijiita mwana wa Adamu. Watu hunena ama husema mimi nikiwa Yesu, mimi ama mwana wa Adamu ni nani? Ama kwa ufupi, mnasikianga watu wakisema mimi Yesu ni nani? Hello? Wakasema wengine hunena wewe yu Yohana Mbatizaji, wengine wanasema wewe ni Eliya, wengine Yeremia au mmojawapo wa manabii. Akawaambia, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Halo? Yesu alipowauliza wanafunzi, hakwenda kuuliza watu, aliuliza wanafunzi vile wanasikia watu wanasema.
Wanasema
Nao wanafunzi wakakimbia mbio. Hatuambii majina ya wale waliongea, lakini inasema wanafunzi wakaongea wakasema, watu wengine husema wewe ni Yohana Mbatizaji. Na ukumbuke saa hiyo Yohana Mbatizaji ashakufa. Alikuwa ashakatwa kichwa na nani? Alikatwa na nani kichwa?
Mfalme nani Herode?
Herode.
Herode.
Herodia.
Hiyo ni mambo ambayo unatakiwa kuwa iko hapa, inaitwa fingertip. Yohana Mbatizaji alikatwa kichwa na kwa nini alikatwa kichwa?
Na Yohana kwa sababu ya kukataza
Kwa sababu Herodia bibi yake.
Aliongea ukweli. Yohana aliongea ukweli. Sababu Herode alikuwa amechukua bibi ya ndugu yake, na hiyo ni usherati.
na ndugu yake.
Praise God. Yohana alipomkataza akawekwa korokoro.
Kwa
Lakini mfalme hakutaka kumuua, alitaka tu kumpunish. Lakini kukawa na mama mkorofi hapo, huyo mama mwenye alikuwa ameolewa huyo bibi namba 2 huyo, Herodia huyo.
Herodia.
Akaingiwa na shetani. Akatuma mtoto yake aende aitishe nini?
Kichwa ya Yohana
Na akakatwa. So wakasema, wewe watu wanasemanga wewe ni Yohana Mbatizaji.
Mbatizaji.
Wengine wakasema wewe ni Eliya.
Elia.
Wengine wanasema wewe ni Yeremia ama mmoja wa manabii.
Yeremia. Wana manabii.
Akawaambia, hiyo nimesikia kweli vile watu wanasema. Na nyinyi mnasema mimi ni nani? Kuulizwa hivyo swali ikakuwa ngumu. Na hivyo ndio iko hata siku hizi. Siku hizi hata kama hatuulizwi hivyo, tunapenda kuongea vile watu wanafaa na wanasema.
anafanya.
Tukikutana na Joseph tunasema, uliona wale wahubiri wa uongo wanahubiri kwa TV? Unaona vile wanaongea? Uliona wale watu wa Conman wanazunguka huku wakihubiri wakijiitanisha na Mungu? Tunajua sana kusema vile watu wanaongea na wanafanya.
Wanaongea.
Tunapenda kuweka kidole. Kuweka kidole. Lakini sisi tukiambiwa na hii vidole ingine hii imekuangalia, wewe unasemanga, wewe unafanya Yesu nani? Najua watu wanasema siku hizi, hata watu wanashuhudia kutoa testimony, wanasema siku hizi watu wamefanya Yesu kuwa kopokopo, hizi zile gumboot. Mimi sitaki kufanya Yesu mavuli. Mimi sitaki kufanya Yesu gumboot. Kama vile watu wamemfanya, kukinyesha mvua wanamvaa, jua ikikuja wanatoa. Tunapenda sana kusema hivyo vile watu wanafaa, lakini wewe unasemanga Yesu ni nani?
Anafanya.
Praise God. Ni kweli unaenda kanisa, ni kweli unashuhudia umeokoka, lakini Yesu Kristo ndani yako umemjua vizuri?
Ukikuja uulizwe hapa, utasema kama watu walikuwa wanasema, wewe useme mimi naonanga kama Yesu juu anafanya kama Elijah. Mimi naona Yesu kama ni malaika. Mimi naona Yesu ni Mungu wangu. Mimi naona Yesu Musa. Kila mtu ako na maoni yake. Na mwingine anasema Yesu ni kila kitu. Praise God. Ukisema Yesu ni kila kitu, hata shida bado Yesu ni kila kitu, ni shida kwako. Hata ukisema Yesu ni kila kitu, hata kama ni mwizi, yeye bado ni mwizi kwako. Najua kuna wimbo imeimbwa na watu wanaona tu ni mzuri ati Yesu sio mwizi lakini ameniiba moyo sijui nini. Najua that's wrong. Najua unaita Yesu mwizi. Doesn't matter vile unaiweka, lakini unasema Yesu sio mwizi lakini ameiba. Hello. Ukienda
Bado ni mwizi.
kotini, jaji akwambie wewe ni mwizi, hapana.
Lakini
Lakini uliiba hii nguo? Eh, niliiba.
sawa. Hiyo ni mwizi.
Na wewe ni mwizi? Hapana. Uliiba? Eh. Wewe ni mwizi. So unaona Yesu sio mwizi lakini ameiba. Wakimoto. Si unaona vile adui ana twist kidogo. Kwa hivyo ameiba moyo wako, sio wewe umempea. Joseph, sio wewe umempea maisha yako, ni yeye amefanya ya lazima. Amekuiba, Wewe hukwenda kanisa kwa kupenda, amekulazimisha, amekuiba. You see that's wrong. Uhonokio ti kweli ndigerira ndikwirira. Wakimondo anakumbuka hiyo wimbo tulikuwa naimba zamani. Dige ni ukwirira aca ndigerira niki kuhonoka nĩ niĩ mwene ndetwarire ndĩendeire. Kuna watu wanasema Yesu aliwaiba, sio hao walijipeleka kwa wokovu, ni Yesu aliwai. Yesu sio mwizi, lakini ameiba moyo wangu, asijui aliiba. Wewe kuwa kanisani sio kupenda kwako, hata kuokoka sio kupenda kwako. Yesu alikui. Na inaibwa sana siku hizi nini? Kwa hata imewekwa kwa mambo ya harusi, na ile inajaribiwa inawekwa hivyo kwa harusi. Ati ameniiba moyo wangu, sijui
Na Akorino.
ati mwizi wa moyo wangu. Okay. Watu wakasema mambo mingi ati vile Yesu, wanafunzi wakasema vile Yesu, watu wanasema Yesu ni nani? Lakini ilipofika waulizwe, nyinyi wanafunzi wangu mnasema mimi ni nani? Walinyamaza. Walinyamaza. Hebu tusikie hapo 16. Akawaambia, nanyi 15, nanyi mnanena mimi kuwa ni nani? Simoni Petero akajibu akasema, wewe ndiye Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Praise God.
Amen.
Na aliposema hivyo, tuendelee kidogo. Mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-Yona. Simoni Bar-Yona ni kusema Simoni mwana wa Yona. Ni ile kama kusema Arap. Kwa nasema Arap Moi. Daniel Toroitich Arap, kusema mtoto wa Daniel Toroitich mtoto wa Moi.
Moi.
Na president wa sasa anaitwa nani? Wengi hawajui.
William Ruto.
Samoei.
Hello?
William Samoei
William
Hamjui, you don't know.
Toroitich
Hamjui jina ya president wenu. Hello?
Samuel Arap Samuel.
Ule atapata nitampatia 100 leo.
Arap Samoei William Ruto.
Samuel Arap.
Wairimu?
Arap Moi.
100 iko wapi? Nitakupatia mwenye atajua. Ni muone hamjui president wenu.
Dr. William Samoei Ruto.
Haya, huyo ni Wairimu. Kimondo?
Dr. William Samoei Ruto.
Dr. William Samoei Ruto. Nani mwingine? Wa Kimondo hutaki 100?
Ni hivyo tu.
Eh?
Dr. William Arap Samoei.
Jaribu yako, hajapata, hajapata.
Dr. William Arap Samoei Ruto.
Haya, ako karibu.
Dr. William.
Arap Samoei.
Nyinyi mko na president wenyu. Mumekuwa naye akiwa MP, mumekuwa akiwa minister, mumekuwa akiwa deputy, mumekuwa sahi akiwa president. Lakini
Hatujui.
Tuambie, tuambie basi.
hamuelewi jina yake.
Tuambie basi.
Nitwire niguo tukumenya.
Praise God. Hivyo ndio Yesu aliishi na wanafunzi. Haya, niwape clue kidogo. Amezaliwa wapi president wenu?
Garissa, Garissa, gwitagwo atia?
Samoei. Samoei.
Eh?
Sugoi iko kaunti gani?
Hiyo iko Uasin Gishu.
Uasin Gishu.
Mmejua Uasin Gishu. Mmejua Uasin Gishu. Na province ama province?
Najua kwake hiyo.
Hiyo inakuanga
Province? Eh? Nandi ni county bado. Province? Vile tunasema Central Rift Valley, yeah.
Rift Valley.
President wenyu anaitwa His Excellency Dr. William Samoei Kipchirchir Arap Ruto.
Na nĩguo oigaga.
Kibu
Kipchirchir hata
Mshasikia Kipchirchir?
Ya.
hakuna.
Hiyo inakuanga.
Mshasikia? Yaani kwake, kwa jina yake.
Eh.
Mshasikia?
Eh.
Na kwa nini msemi?
Mimi sikuwa naisikia, hata siwezi sema nimeisikia mara yangu ya kwanza kuisikia.
Hiyo ndio jina ya president. Ruto ni baba yake.
Ya kuzaliwa.
Ni kama vile mnasema President Kenyatta, Uhuru Kenyatta.
Ati rĩake nĩ rĩrĩkũ?
Nisiwaache bure, mwenye atajua ya Kenyatta nitampatia 100.
Eh?
Anaitwa Muigai.
Muigai.
Kenyatta ni baba yake. Naona shosho ako na 100 na nyinyi nini? Na nyinyi ndio mnasoma sana. Anyway, hivyo ndio pia wanafunzi walipata shida. Wako na Yesu, wamekaa na yeye. Lakini wanasema tu vile watu wanasema. Hao wakiulizwa wanaanza kusita sita. We, hebu nikumbushe. Wanaanza kuconsult, wanashindwa. Mmoja Petero ndiye anasema, Simon Petero Bar-Jona. Hapo ndio hiyo maswali yetu imetoka. Simon Bar-Jona. Simon Bar ni kio kilugha yao siku hiyo kusema moro wa Arab ama mtoto wa Simon, mtoto wa Jona. Hiyo ndio jina ya Petero. Petero atapatiwa saa hii. Kwa kuwa heri wewe, kwa kuwa mwili na damu havikufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakwambia wewe ndiwe Petro. Sasa hapo ndio akapatiwa jina ya Petero. Sasa nikikuuliza Petro alikuwa anaitwaje zamani kabla ya Petero?
Simon.
Simon Peter.
Hello? Eh?
Peter Simon.
Eh.
Amesema.
Etagwo Johana.
Ni Kigiriki kusema mwamba. Kusema mwamba. Ndiwe Petero mwamba. Na sio Petero, Petro, naitwa Petro. Na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala malango ya kuzimu haita kushinda. Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Petero alipatiwa funguo. Hiyo funguo ameambiwa iko na uwezo gani? Ya kufunga? Ya kufunga hapa.
Hapa duniani
Inafungwa wapi?
Mbinguni.
Alafu?
ikifunguliwa
Ikifungua hapa
Aha.
inafunguliwa mbinguni.
inafungua mbinguni.
Kwa nini alipatiwa funguo? Ni nini ilifanya apewe funguo?
Ni utambulishaji wa
Utambulishaji. Exactly. That's the point. That's the point. Kumjua Kristo ndiyo kulifanya Petero apewe funguo, abadilishwe kwanza jina. Akawacha kuitwa Simeoni mwana wa John, akaitwa Petero. Akaitwa Petro ama jiwe, akapatiwa, akabadilishwa na akapewa nguvu mpya. Na akapewa funguo. Wakristiano wengi wako kanisani lakini majina yao ile ya zamani bado wako nayo. Yaani maisha yao ya zamani, unajua majina iko na nguvu. Na pia wako na ile weakness, unyonge, hawana funguo, hata maombi wanaomba haina funguo. Sababu wale wanafunzi sio wote walipewa funguo. Petero peke yake ndiye alipewa. Akaambiwaje? Ukiomba ama ukifunga chochote duniani, mbinguni itafungwa.
itafungwa.
Ukifungua itafunguliwa. Sababu umekubali kuelewa ama Mungu amekufunulia. Si tuombe leo Mungu atufunulie tujue wenya, tujue vizuri Yesu ni nani.
Amen. Amen. Amen.
Najua watu wamecheza na jina la Yesu, hawajalifahamu, hawajamfahamu. Bwana Yesu asifiwe. Petero alikuwa akakuwa special kuliko wengine, sababu na wote walikaa na Yesu, lakini Petero akakubali Kufunuliwa na Mungu. Sijui ni kuomba aliomba ama ni nini alifanya. Lakini Mungu alimwezesha akapata ufahamu. Praise God. Akamjua Yesu vizuri. Akawacha kuona tu mtu anatembea na yeye tu kijana. Unajua Yesu alikuwa kijana by the way.
Eh.
Kama saa hii tukisema ile magrupu mnasema, tukisema Yesu anaweza kuwa ni gani? Grupu gani?
Gen Z.
Halo?
Gen Z.
Yeah, Yesu ni Gen Z, alikuwa Gen Z.
Eh? Jesi.
Alikuwa mGen Z muyouth young.
Eh?
Mnasikianga Yesu, mnasikia ni kimudhuri.
Hapana.
Hakuwa kijana tu. Alikuwa kijana. Mtu alianza kutumika akiwa 30.
Alafu tatu.
Akafanya tu miaka 3. Hiyo mambo yote unasikianga, alifanya 3 years only.
Kamaliza sasa.
Na kwa nini sisi Joseph tunakaanga kanisa miaka 10, miaka 15 na hakuna kitu kinani?
Hata 50.
Na yeye alikaa 3 years. Kwa kawaida, mtu ya kawaida. Kutoka 0 day, 0 year mpaka 30. Alikaa kawaida. Anaenda Githei, anaenda kucheza mpira, anashabikia Arsenal, anashabikia nini hiyo ingine sijui Manchester, hivyo tu maisha ya kawaida. Wanapigana pigana na vijana huko. Aliishi tu kawaida. Halo?
Halo.
Although ndani yake kulikuwa na mbegu ya Roho wa Mungu. Lakini wakati alifika 30, ndiyo sasa akabatizwa. Alibatizwa mto gani?
Jordan.
Jordan. Na nani alimbatiza?
Yohana.
John the Baptist.
Yohana Mbatizaji, si ndio? Alipobatizwa, hapo ndipo aliacha kuwa mtu wa kawaida. Na hapo ndio alipotoka kwa maji, mbingu ikafunguka, sauti ikatoka ikasemaje?
Funguka. Huyu ndiye mwana wangu.
Huyu ni
Huyu ndio mwanangu, musikie na mfuate, mumtii, si ndio?
eh.
Na kutoka hiyo sauti nini ilikuja?
Ndutura.
Ile ndutura, hiyo dove kwa mfano, lakini ni Roho wa Mungu. Ile tulisomanga asubuhi Bible study, tunasema mbinguni kuna mashahidi wangapi?
Watatu.
Baba,
Na Mwana
Mwana.
Mwana ndiye neno na Roho. Hiyo ndio ushuhuda tukapata. Tukasikia sauti ya Baba, Roho akateremka kwa njia ya, akakuja kwa nani?
na kwa Yesu
Kwa Mwana Yesu. Tukapata ushahidi wa ukweli watatu.
na ukweli.
Na hapo hiyo ndutura ilipokuja hiyo dove, Yesu alipotoka hapo, ndio tulisoma ile Mathayo 4, akachukuliwa na nani?
Na shetani.
Shetani
Akapelekwa, akachukua na Roho, akachukua na Roho, akapelekwa ili shetani afanye nini?
akamjaribu.
Jaribu.
Alipokaa siku 40, alipotoka, alikaa usiku, siku na usiku. Hakuwa anaenda siku alafu jioni anaenda nyumbani, anakula, analala.
Usiku na mchana.
Ni usiku na mchana. Najua kuna fasting nyingine tunafanyanga mchana, usiku tunakula na tunalala vizuri. Hata unaweza enda mchana unashinda huko kwa kichaka ama kanisa, jioni unaenda unaoga, unalala, unakula vizuri, tena asubuhi unaanza.
Kama Waislamu.
Si ndio? Sikutaka kutaja hiyo lakini si mnaelewa. Hata wengine tunafanya hivyo. Yesu hakuwa hivyo. Kwa hivyo ilikuwa siku na mchana. 40 days and nights. Alipotoka hapo alikashinda majaribu. Ndio akaongea maneno iko katika Luka 4:18. Kasema, Roho wa Bwana ako juu yangu, amenitia mafuta ili nikuje nifungue waliofungwa, nifate wale wasioona waone, na hata wale masikini niwawezeshe kutoka kwa gereza ya umaskini, na nitangaze mwaka wa Bwana. Mwaka wa Bwana katika Biblia ni Jubilee. Wacha hii Jubilee yenu hii ya mambo ya siasa. Jubilee ya neno la Mungu.
50 years.
Kuwekwa watu, kuwekwa huru, wale wamekuwa wameshikwa wote wawekwe huru. Yesu akasema hivyo. Na hapo ndio alianza kazi akiwa 30 years. Akakaa miaka ngapi?
Tatu.
Akakaa ngapi?
33.
3, ndio ikakuwa 33. Ile mambo yote Yesu alifanya, alifanya miaka.
Tatu.
Wewe umekaa kanisa miaka ngapi?
Zaidi ya.
Na tukitaka kuandika Bible yako tuite Biblia yako iitwe Bishop Kamau. Inaweza kuwa na mambo ya nini kweli? Ya kuguza watu. Yesu alikaa 3 tu na aliguza the whole ile record yake imeguza the whole, ingawa ile alifanya haiwezi toshea kwa kitabu.
Kwa Bible.
Hivyo ndio Biblia inasema haiwezi toshea. So ni vizuri tumjue Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio unaona wakati Petero alikuwa mambo mengi, aliongea neno katika Wafilipi 3:9-10 akasema, Mambo ambayo mimi nilikuwa nijivunie, nimezaliwa kama mwana wa Hibrania, mimi ni Mwisraeli Mhibrania, nimetahiriwa siku ya 8 kulingana na sheria, nimejifunza Biblia, nimesomea sheria ya neno la Mungu, lakini hayo yote nimeifanya kama takataka. Kile ninataka nimjue nani? Yesu Kristo. Praise God.
Amen.
Na hapo ndipo unaona wale watu wa Mungu walishajuana vizuri na Mungu ama wamejuana vizuri na Kristo, maisha yao haijawahi kuwa same. When you come to the personal knowledge of God or Christ, your life will not be the same again. Bwana asifiwe. Nitafsiri hiyo lugha kidogo. Wakati utakutana ujuane kibinafsi na Mungu ama na Kristo, maisha yako haitakuwa ya kawaida tena. Bwana asifiwe. Wale wazungu walikuja na meli wakatuletea hiyo malugha, wanasemanga having a personal encounter with God. Unajua kuna kujua mtu. We, nikuulize Caleb, unajua president wa Kenya? Unamjua? Yeye anakujua?
Hapana.
Hiyo ndio tunasema. Inaitwa personal, yani kujuana.
Encounter.
Kama Joseph nimesikia ni kama yeye amesema tumesema nyumbani kwa nani, akasema hata anajua mpaka hiyo hiyo.
Eh,
Si unaona? Yaani kujua mtu, kujuana na mtu. Kujuana na mtu. Bwana asifiwe. Unajua hata kuna wabibi na wabwana wamekaa nyumba moja wameona, lakini hawajuani.
Exactly.
They don't know each other.
Ndio.
You know that?
Yes.
They are under one roof. Mnakaa nyumba moja lakini hawajuani. Hata unasikia baba bwana anaenda huko kwa watu wengine anasema, na huyu bibi wangu tumekaa naye, na mimi I don't understand her. Mimi simuelewi, hata mke anasema tu hivyo. Mimi bwana wangu ni mzito. Huwezi elewa mambo yake. Huwezi elewa vile anatakanga.
Nako na yeye.
Huwezi, na wamekuwa hapo.
Na atashindwa aje na ako na
Wanashindwa.
Inawezekana.
Sababu they don't have personal encounter. Praise God. Wewe mwenyewe haujafunguka kwa mwenzako ili na yeye afanye nini? Afunguke. Na ndiyo Yesu wakati Petero alikubali kujiachilia kwa Praise God. Ukiambia na mtu nyumba yangu ni ile, enda uningojee pale. Si utashinda tu hapo nje. Na akikupatia funguo akwambie hizi funguo tatu, shika, hii ni ya gate, hii ni ya main door na hii nyingine ya kitchen. Enda ufungue, uende nini, upikange huko na kuja. Wakimondo si ushapatiwa funguo? Hata uende uambiwe enda. Kama ni hiyo nyumba enda fanya tengeneza. Sio mtu amekuamini.
Nimekuamini.
Edward, inawezekana. Tuko na wewe hapa, wewe chupa yako iko mafuta na uko na ingine umeficha. Mimi niko na hii kamoja tu. Sina ya spare. Hata dereva si anajua karibu, hata gari yake ikiwa haina spare ataenda roho yake ikidunda.
Ni kesi.
Juu anajua any time. Kwanza akiwa anaenda safari ndefu, anajua any time gari yangu inaweza topoka mguu moja na sitaweza kuenda, nitakwama.
naenda akiigonga tu.
Halo?
halo.
Na wale unaonaga gari za tour, unaonaga zile gari za tour za kupeleka wazungu. Amuonangi zimebeba mavitu zingine huku nyuma.
Eh, matairi zake
Miguu imewekwa.
Matairi na hata matangi ingine ya mafuta.
ya maji ya mafuta.
Ili hiyo miguu ikitoboka wako tayari. Na mafuta ikiisha zingine ziko huku na vibuyu ya chuma.
Eh.
Ingine inawekwa juu, wanajibebea. Bwana asifiwe. Petero akamjua Yesu na hapo akapewa funguo. Kwa nini watu wetu siku hizi tunagandamizwa na adui tukiwa tu tumekaa? Sababu hatujaweza kuwa funguo, na hiyo funguo haupewi tu yeyote, ni yule ambaye anakubali apate ushirika mzuri na Mungu. Unapata maombi, sio kuomba tu saa ile tuko kanisa. Hata ukiwa kwako unafunga mlango, kama Joseph vile anasemanga, unafunga mlango, hata hakuna mtu mwingine, ama ukiwa kwa bedroom yako.
Eh, mimi nafunganga mlango yangu.
Mungu, wale watakatifu hawaogopi, lakini wale watu wenye dhambi wanatoroka bila kufukuzwa na mtu. Lakini wenye watakatifu wa Mungu wanavumilia kama simba.
Amen.
Haleluya. Nao hapa tumeambiwa wale watakao kujua Mungu siku hizi za mwisho, watakao mjua Mungu wao vizuri, watafanya mambo makuu na watafanya kwa uhodari. Haleluya. Kwa nini wewe unakuwa mnyonge tu katika maisha hii? Ukikutana na watu, ukiambiwa nitakuroga, unaweza kusema huyu hapana, mimi sitakangi hiyo maneno. Wewe wacha mimi nitaenda huko nini, sijui Pemba, sijui kita Madagascar, sijui wapi. Nitakuroga, nitakuroga wewe. Utajua mimi ni kabila fulani wewe. Sitaki kutaja lakini mnajua wale watu wanasema.
Utajua mimi.
Eh?
Unaanza kutetea.
Sasa mwambia tutaona,
Sababu wewe mwenyewe haujuani na Mungu wako vizuri. Unaogopa miungu, maana hiyo mauchawi ni miungu. Those are gods.
utamwambia hiyo maskani tutajua nani ako na nguvu, ni Mungu ama ni maskani.
Amen. Amen. Bwana asifiwe.
Na hiyo neno yenye Bishop anasema hiyo, mimi imenitendekea Jumapili.
Si hata niliwakumbusha vile mwingine aliniambia tutaona Mungu wako, wewe ni mchawi.
Mungu wake.
Aliniambia wewe ni mchawi na tutaona wewe na mimi nani anaomba Mungu wa ukweli.
Mimi hata Jumapili pia tuachane hiyo Bishop.
Bwana Yesu asifiwe. Tujue Mungu wetu, tuache kusikia vile watu wanasema. Sisi wenyewe tumjue.
Tumjue.
Na usisemange Mungu wa kanisa yetu, ati sisi pastor yetu anatuambia kanisa yetu tunaamini. No! Sema Mungu wangu, huyo ndiye namtumikia.
Amen.
Si unajua sisi pastor yetu anatufundishanga. Sisi pastor yetu anatuambianga. Sisi kanisa yetu tunaamini. Hiyo ni kanisa yenu. Na shetani itakwambia Mungu tunamjua, na hiyo kanisa tunajua, na hiyo Bible tunajua, wewe ni nani? Maana waliambia watu hivyo. Kristo tunamjua, Paulo tunamjua, lakini nyinyi ni nani? Si waliwapiga wakararulia manguo. Walikuta Mugoroki kumpiga, walipigwa na Mugoroki. Wakatolewa manguo, wakataruliwa, wakaenda sasa wakakuwa kama hao ndio Wagoroki. Bwana, ukiona mtu anakimbia hapa amerarua manguo, amerarukiwa manguo anakimbia, ukimuongelesha akuongeleshi, si utaona ni Mugoroki?
Eh?
Na saa hiyo Mugoroki yako nyuma ndiye anawakimbiza. Wakiwa saba na mtu mmoja anawashinda. Sababu hawakuwa wamemjua Kristo. Waliongea Kristo wa Paulo. Wewe usiongeange Kristo wa kanisa yenu. Usiongeange Kristo wa pastor wenu. Usiongeange wa bishop wenu. Ongeanga Kristo ambaye unamjua. Na kama hujawahi mfahamu vizuri, enda uombe peke yako, mwambie Mungu nataka unijulishe wewe ni nani.
Amen.
Praise God. Na Mungu atakufunulia. Maana hata kuficha siri yake. Ukienda kwa moyo usio na tashwishi na usio na uhinga. Unajua uhinga? Yaani unafiki ya kujifanya. Ati unalia ni kwanza wamama wengine unajua machozi iko karibu.
Sana.
Unaweza ona wanaomba wanalia wanalia, kumbe sio, ni emotion, sio haijatoka kwa nini.
Ye, hapo ni ukweli.
Ni uombe ukiwa kabisa, moyo wako kabisa. Sio ile ya kujifanya. Labda mmekosana na bwana yako nyumbani ndio sasa machozi iko karibu. Mungu ona, Mungu ona, sio hiyo machozi. Ni machozi ya kusema Mungu nakutamani. Maana malaika akikuja wa mbinguni anaondoa shida zingine zote, anachoma hiyo mambo ingine yote. Wakati Elijah aliomba kwa kujua Mungu, si moto ulikuja ulichoma kila kitu.
Eh.
Hata wewe wachana na hii mambo inakusumbua. Ambia Mungu nataka kuona your presence, uwepo wako.
Mpaka jiwe.
Hiyo uwepo ikikuja itanyenyekesha hata mzee wako, bwana yako. Itaondoa hata umaskini ya magonjwa. Yaani itaondoa. Si unaonanga helicopter ya president ikikuja? Ile helicopter mnaonanga? Si inapiga uchafu yote.
Eh?
Hata ile makaratasi hata nini inapigwa. Inapigwa. Sababu imekuja na nguvu.
Na nguvu
Nayo ukiomba Mungu nguvu zake zikikuja itaondoa hiyo mambo ingine yo.
yote.
Wakati Hana aliomba mtoto, hakuomba Mungu amuondolee kinyorori ya Penina. Hakuomba hiyo aondolewe hiyo. Aliomba Mungu mtoto.
Mtoto.
Wakati mtoto alikuja, si ilisimamisha hata hiyo matusi. Ikasimamisha madharau. Wewe wachana na madharau, wachana na matusi. Omba Mungu uwepo wake ukuje. Ukikuja, waliokudharau kwa watakusalimia kwa heshima.
Siku moja watakusalimia kwa heshima.
Bwana asifiwe. Usiombe Mungu ati akataze watu kukudharau. Mwambie akufanyie kile kinafanya watu wakudharau. Akikufanyia automatic wanaokudharau watakutafuta.
Watakuheshimu. Watakuheshimu.
Si walitafuta Ayubu? Hamkumbuki walitafuta Ayubu? Kumwambia sasa tutolee sadaka tusamehe ya kutubu.
Samehe.
Maana walimdharau. Praise God. By the way, nimetaja Ayubu nikakumbuka Ayubu 42:5 inasema, Mungu nilisikianga tu mambo yako na jina yako, lakini sikuwa nakujua. Lakini sasa nimekufahamu.
Nimefahamu.
Si tufike hapo.
Amen.
Tufike hapo na tufike hapo. Yaani tufike, wewe ufike hapo na Mungu.
Amen.
Umfahamu vizuri, sio kusikia, na tufike hapo kwa mahubiri. Mungu atubariki.
Asante.